Basi basi shakolewa.
Nitakwambia sababu, sio kama sitaki kufanya nani, lakini nitakwambia sababu.
Sio sababu, achana na sisi. Osha kataa basi.
Tuendelee. Tuendelee.
Tuendelee namna ambavyo alikuwa anamchambua Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma kipindi cha kwanza kafanya blocking 18. Why kafanya blocking 18? Ni kwa sababu aliwasoma vizuri sana wapinzani. Ndio maana ukaona amecheza sana kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha kwanza kimeenda kama asilimia zote zipo sawa sawa. Kipindi cha pili, kwa nini tumeconcede goli nyingi? Kwa nini tumeconcede goli nyingi? Ni hivi, mpinzani mtani yeye alikuwa anacheza 4-3-3. Ina maana mbele ana watu watatu ambao wana pace. Yeye alikuwa anacheza na false 9. Yani ni forward, yani forward ambaye ni wa uongo. Kwa hiyo sasa akawa ana nguvu zaidi ya kushambulia pembeni na katikati, afunge nani? Afunge yoyote. Kwa hiyo sasa tulikwama wapi kipindi cha pili? Tunapo timu yetu Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama na Jean Baleke ni wachezaji ambao unapata faida wakiwa na mpira. Unapata faida wakiwa na mpira. Ila kama hawana mpira unakuwa una disadvantage. Kwa hiyo nini kinachotokea? Kinachotokea ni hivi, wakati mpira sasa unakuja, ina maana sasa wenyewe si hawaji kusafa, ina maana sasa unatanua mpinzani, anakuwa anajitanua. Ndio maana baadaye ulivyomuona Fabrice Luamba Ngoma kipindi cha pili akaanza kuchoka baada ya kuto kumsaidia sana. Ndio maana umeona goli zote tumeconcede kama zile. Lakini niwaambie washabiki wote kwamba wakati mwingine haya ndiyo matokeo, huu ndio mpira. Yaani usije na matokeo yako mfukoni kwamba mpira ni guarantee naenda kushinda. Ndio maana kwa kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu amechonijalia, mimi nimekuja kuangalia mpira, niangalie weakness yangu ni wapi, strength yangu ni wapi, nirekebishe wapi. Alafu baadaye ndio sasa tutaangalia huko mbeleni.
Waliwazidi wapi wapinzani?
Ni kama nilivyozungumza kipindi cha pili, mpinzani alinizidi katikati. Katikati alinizidi vipi? Alinizidi kwa sababu viungo alikuwa nao wengi, baada ya wao kila mmoja alikuwa anakuja kufanya nini? Kuwasaidia viungo. Ina maana viungo wakawa wanafanya nini? Wana relax. Lakini kwa sisi ilionekana Sadio Kanouté na Fabrice Luamba Ngoma ndio asilimia kubwa watu wanafanya nini? Wanasafa. Angalia goli la pili ni baada ya Sadio Kanouté kusafa. Ndio inavyotokea hivyo. Wakati mwingine unaweza ukaenda sokoni unataka kununua nyama, ukawa huna hela ya nyama, ukawa una hela ya maharage, kwa hiyo inabidi urizike na hivyo hivyo. Kwa hiyo mpinzani, naweza nikasema mpinzani, you have to appreciate of what people they are doing.
Maxi Nzengeli kwako ni mchezaji wa aina gani? Ametia timu mbili leo.
Yes, nafikiri nyie mlikuwa ni watu wa kwanza kabisa wakati Max anakuja, mlikuja pale mkanioje, nikamwambia kwa mpinzani kuna wachezaji wawili wamewasajili, ni wachezaji wazuri sana. Yao Kouassi Attohoula na Max Nzengeli ni wachezaji wazuri sana. Na baadaye nikamwambia kuna wachezaji pia hawa hawawezi wakacheza. Kwa mfano nikawa nakwambia Skudu, Mkude, Gift, nikwambia kabisa, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonekana. Ndio maana Max ukimwona akishika mali hana chenga nyingi, yani njoo nikupe, tachi nikupe, tachi nikupe, tuondoke. Kwa hiyo ndio mpira nimeuona, mpinzani kacheza vizuri.
Unampongeza mtani
Mpinzani kwa mechi ya leo nampongeza kwa sababu ameshinda, ila bado namdai kwa sababu mwaka 2012 nilimfunga 5-0, yeye kanifunga 5-1.
5-1.
Kwa hiyo bado namdai. Pia namdai 1977 nilimpiga goli 6, King Kibadeni anapiga hat-trick, bado namdai. Kwa hiyo bado naweza nikasema kacheza vizuri, tumecheza vizuri, lakini makosa yanatokea. Kwa hiyo tutaenda kuyafanyia nani mazoezini.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Godi anakuita lakini.
Agori uzuri mimi sinaga kemi.
Majirani!